3K FC walinyakua alama moja dhidi ya waliokuwa wakishikilia uongozi wa jedwali wa ligi ya soka ya NSL APS Bomet baada ya kuandikisha sare ya bao 1-1 katika mechi iliyoandaliwa Jumapili jioni ugani Moi, kaunti ya Embu. Bomet walichukua uongozi wa mchuano huo kunako dakika ya 83 kupitia mshambulizi Evans Murigi kabla ya wenyeji hawa wakiongozwa na kocha mkuu Francis Chege kusawazisha katika dakika ya 97 kupitia mchezaji Ronald Karerwa. Bomet sasa inachukua nafasi ya pili kwenye jedwali na jumla ya alama 33 baada ya mechi 17, alama moja chini ya viongozi Nairobi United, huku 3K FC ikisalia nafasi ya 9 kwa jumla ya alama 22.
Imekuwa poa, imekuwa very good game. Juu ukiangalia APS Bomet wako juu ya table na wako na uzoefu wake, so imekuwa good fight, imekuwa challenge fiti sana.
Matarajio yetu ilikuwa ni ku win hii game, lakini unaona due to our little mistake tumepata ku concede.
Tulikuja wamepata long throw moja, tuka lose concentration, waka go forward with 1-0, but tume make changes na vijana wamekuja wamefight, tumekuwa able kupata 1 point, but na feel that tumeperform, tungelikuwa tunastahili kuwin 3 points.
Tumegawana point moja moja kwa ajili ya matokeo ya 1-1. Nafikiri imekuwa game nzuri kulingana na matayarisho yetu, tulikuwa tuko na objective. So kulingana na game ambayo inakuja pale mbele, tunakubali kwamba ligi iko tight kidogo, so kila timu iko under pressure. So point moja ambayo tumechukua hapa katika kiwanja ya Embu itatupatia sisi uwezo wa kufanya bidii katika game ambayo inakuja.